Hali ya taharuki imetanda kaunti ya Baringo ambako watu wawili wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nyahururu baada ya kuvamiwa na kupigwa risasi katika eneo la Kasiela ambako mashambulizi ya punde yamewaua watu saba.
Na mauaji haya ya punde yamesababisha mamia ya wakazi kutoroka sehemu za Sinoni, Kasiela na Chebinyiny, Baringo Kusini.
Na wakazi hao wakiwalaumu polisi kwa kuwapuuza licha ya mauaji haya yanayoendelea.
Baadhi wameonekana wakihama makwao wakitumia punda na hata pikipiki wakielekea maeneo ya Marigat kutafuta usalama.
Na kamishna wa Baringo hata hivyo amepuuzilia mbali madai kuwa walinda usalama hawajawajibika, huku mkurugenzi wa afya akionya kuwa vituo vya afya huenda vikajaa manusura ikiwa usalama hautaimarishwa.
We have done quite a number of changes here and there to ensure that we strengthen the security situation around Kasiela, around Riverside, and already that one has been done. And going forward, we expect that stretch between Mchongoi, Kasiela, and Riverside to be well manned.